Moja kati ya wanamitindo na madesigners kutokea Tanzania ambao wamefanya kazi ya kudesign mavazi kwa muda mrefu, Martin Kadinda amekuja na fact moja ambayo ime make sense kinoma noma, na nikasema nikusogezee kupitia Bongo Plus TV. Ameandika kupitia Instagram story yake siku ya jana kama sikosei usiku, amesema akina mama, akina dada na wanawake wote kwa ujumla mliojaliwa kupata watoto, wapeni baba haki kwa watoto zao. Ikishindikana mpe hata stepdad, akimaanisha baba wa kambo. Ni muhimu kupata malezi ya mama na baba. Mtoto hasa wa kiume anahitaji baba. Narudia, mtoto hasa wa kiume anahitaji baba. Wanaume waliokosa mapenzi ya baba hawajuagi nini maana ya kuwa mwanaume au kuwa mume bora. Akiwa anamaanisha kwamba hawa ni wanaume ambao wanakuaga legelege sana wakikuwa wakubwa, lakini pia wengi wao, sio wote ambao wanakuaga hivyo, lakini wengi wao wanakuaga legelege kwa sababu hawajawahi kuona nini maana ya kuwa mwanaume na kauli za wanaume zinakuaje, kwa sababu alikosa malezi ama mapenzi ya baba akiwa kwenye udogo wake. Kwa hiyo akiwa mkubwa huaga anakuwa mtu ambaye anakuwa legelege, na wengine pia wanaingia kwenye hizi vitu ambavyo Tanzania tunavipinga, vitu vya mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hivyo hapo. Ndio maana nzima ya Martin Kadinda kwenye hii caption aliyoiandika kwamba at least hata kama umejaliwa kupata mtoto na baba yake labda hayupo, labda alifariki dunia ama mliachana, mlitengana na hamna uwezekano wa kuweza kuwa na mtoto wake, labda alimkataa mtoto na vitu kama hivyo, basi at least mtafutie hata stepdad ambaye ataweza kumuonyesha namna ya kuwa na ule moyo wa kiume, lakini pia kuwa na vitu ambavyo mwanaume anatakiwa kuwa navyo, ili kesho na kesho kutwa awe mwanaume pia ama awe mume bora kwa mke wake. Hii ni comment ambayo ime make sense na watu wengi naona ni kama wamekubaliana na Martin Kadinda kwenye baadhi ya page ambazo zimeandika hii story ya Martin Kadinda. Watu wanasema ni kweli, kwa sababu wanaume wa sasa hivi ni kama wamepungua, wanaume sio kama wa zamani, wanaume wamekuwa ni legelege sana. Hii yote ni sababu ya Martin Kadinda pia inaweza kuwa inaingia hapo kati kwamba wamekosa mapenzi ama malezi ya baba wakiwa kwenye udogo wao. Wewe una comment gani kuhusiana na hili swala? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lil CK, Papi wa moto kabisa. Kisha umelike, umecomment na kusubscribe Bongo Plus TV. Thank you for your time, thank you for watching.